Quickmart ya OTC imefanya hiyo mtaa yote kuna tension saizi vile tunabonga. Last year kwa maandamano, Quickmart ya Mfangano Street iliibiwa. Quickmart wakomboka ama Quickmart is a good spot? Okay, achana hapo kapat. Sasa unasikia mazee, hiyo mtaa yote ya OTC watu wanafanyanga kazi hapo wamepigwa tear gas wakaingia ingia mtaa, sababu se walikuwa wamejaa hiyo area, na unajua walikuwa wanataka nini? Kuona ni nini iko ndani ya Quickmart supermarket. Makarao na wao wako ngangari ile design ya nyama zee, wanachunga hiyo mtaa. Na sasa unajua noma ni gani? Iko suspected that hapo hivyo ndani ya Quickmart kuna mili zimegenya. Na sasa hapa ndio puzzle inaanzia, juu kuna puzzle yenye haieleweki. Hizo mili ziko hapo ndani zinaweza kuwa zimetoka wapi? Ukitry kuangalia now, story ya kwanza ni that hizo miili ni magoons walishutiwa. Now that nishakushow that Quickmart ya OTC jana iliibiwa. Shikilia hapo hivyo mazee. Usikie ukitaka kubuy bundles direct from M-Pesa, ama tuseme uko na Okoa Jahazi na hautaki kuilipa, au unataka tu kubuy bundles tu, fanya aje? Tumia hii till number. Zile ofa tuko nazo ni hizi mbili. 55 bob unapata 1.25 GB, hii sasa ni ya once per day, lakini 51 bob inakupatia 50 minutes. Hizi sasa unaweza buy as many times as unaweza taka kubuy. Aya, story ya kwanza ni mahali penye tulikuwa ni ati hawa ni magoons wanaweza kuwa walishutiwa, which kama ni magoons walishutiwa, congratulations to the police because hiyo ni kazi mzuri, sababu magoons si wanafaa kukuwa dealt with. Kama Gen Z wana deal na magoons wenyewe kwa wenyewe kwa maandamano, ni vizuri kama makarao wanawashoot tu wanagenya. Unacheki, hiyo ni story ya kwanza. Story ya pili ni kuna CCTV footage inahitajika ya kucheki hiyo story yote vile ili happen. Aya, story ya tatu ni ukumbuke huko hivyo kwa mamtaa kama Ronga kulikuanga na ma gunshots kama pipeline. So story ni inaweza kuwa hizo mili za wasi waligenyeshwa huko ndio zimeletwa zikawekwa Quickmart. Like unacheki vile ni noma. So itakuwa tu ni kungoja now that IPOA ndio wana investigating story za makarao, itakuwa tu ni kungoja watatoa statement waseme namna gani, although watakuja tu waseme ni aje tunafanya investigations na watatuchapia mazee vile hiyo story jo ina develop. But mazee, kulingana na wewe unacheki ni nini inaweza kuwa happen? Unajua kwanza leo hiyo mtaa ya OTC kumeanza tu kukuwa na mangori like leo asubuhi. Hebu cheki mazee vile OTC kulikuwa kunakaa mazee, hadi unakaa unashangaa hii nchi bana, tunaenda step moja mbele alafu tunarudi kama za utano nyuma juu. Tunaenda moja mbele tunapiga makofi, tunarudi zingine za 10. Uanga ni ngori.